Kila kizazi mwanadamu amekuwa akitafuta ukweli, lakini je, anaamua kwa misingi gani? This is The Epistle.
Tungeanza kwa kujitumainisha kuwa subira yavuta heri. Si kila kilicho dhaifu leo kitaendelea kuwa dhaifu na kesho. Aliyesema mvumilivu hula mbivu, hivi aliwaza nini? Labda alipita sehemu ngumu sana, afu mwisho wa siku akavuka. Moyo wa mwanadamu siku zote huwa ni mdanganyifu. Moyo hufikiri mambo yaliyo dhaifu siku zote. Yeremia 17 mstari wa 9, maandiko matakatifu yanatuambia moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufiisha. Nani awezaye kuujua? Katika maisha ya mwanadamu hakuna kitu kibaya kama njaa. Ndiyo maana wahenga wa zamani wakasema, njaa mwana malevya. Njaa ndiyo iliyomkimbiza Ibrahimu kutoka Kanaani kwenda Misri, akajikuta amemgeuka mke wake Sara na kumwambia amwite yeye ni dada yake au ni nduguye. Haikuishia hapo, njaa ndio ilipelekea Ibrahimu kumpata mjakazi, na hiyo hiyo ilipelekea changamoto. Hata leo tunashuhudia mambo magumu ya udini. Maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Mwanzo yanasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa uwe mwanamke mzuri sana. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu mkewe, kisha wataniua mimi na wewe utakuwa salama. Tafadhali useme wewe undugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. The Epistle inauliza, je, kilichosababisha Ibrahim kudanganya ilikuwa ni nini? Je, ulikuwa ni wivu wa kimapenzi wa Ibrahim kwa mkewe, au ulikuwa uoga wake tu pekee? Au kweli Ibrahim alimaanisha ili apate mahali kwa sababu alikuwa wakati wa njaa? Watu wengine wakajaribu kutuuliza, labda pengine wivu wake ulizidi kwa Sarai, kwa sababu Sarai alikuwa ni mwanamke mzuri sana, kama maandiko yanavyoeleza tangu mwanzo kwamba Sarai alikuwa mwanamke mzuri hata kama alikuwa hazai. Maamuzi yako ya leo yanaweza kuathiri maisha yako ya leo na kesho. Jambo la msingi, unaamuaje nyakati ngumu, na maamuzi yako yanaleta manufaa gani kwa wakati ujao, bila kujalisha wakati huo ni mgumu kiasi gani. Mwaka 1350 KK hadi mwaka 1050 KK, yani kabla ya Kristo, kipindi cha Waamuzi. Hapa kuna jamii fulani ya Waefrati waliotokea Efrati Bethlehemu ya Yuda, wakasafiri mpaka Moabu. Tunakutana na mtu mmoja aitwaye Elimeleki. Kwa sababu ya uasi wa taifa la Yuda kulitokea njaa kali sana. Njaa hiyo iliyokadiriwa ilidumu kwa miaka 5 mpaka 8 hivi. Elimeleki na familia yake wakakimbia Kanaani, wakakimbilia Moabu. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu kile cha Ruthu 1:2, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina lake mkewe Naomi, na majina ya wanawe waliita Maloni na Kilioni, wa Efrati wa Bethlehemu wa Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Kuna wakati majina yetu yanaweza kuwa na kusudi fulani kiroho, lakini sisi tusijue. Inawezekana tunapita nyakati ngumu na za mateso kwa sababu tu hatujajua majina yetu yanamaanisha nini. Elimeleki, kama ilivyo jina lake, lilimaanisha kwamba Mungu ni mfalme au Mungu ni mfalme wangu. Elimeleki baada ya njaa kutokea akakimbia nchi, akasahau kwamba jina lake lilimaanisha Mungu ndiye mfalme. Akasahau kutangaza ufalme wa Mungu kwa vitendo. Njaa ikamkimbiza Kanaani mpaka kuelekea Moabu. Elimeleki na familia yake wakakimbia kwenye nchi ya mkate, wakakimbilia kwenye nchi ya watu wasiomjua Mungu, yaani nchi ya ukame wa kiroho. Wakiwa Moabu walianza maisha kama watu wa kawaida, wakasahau kuwa wao si wa Moabu. Maloni na Kilioni wakaoa mabinti wa Kimoabu, yaani Maloni akamwoa Ruth, naye Kilioni akamwoa Orpa.
Katika kila kizazi mwanadamu amekuwa akitafuta ukweli, lakini je, anaamua kwa misingi gani? This is The Epistle.
Licha ya hilo jambo la kuwa kwamba wao walikuwa na agano la kimungu, licha ya kwamba Moabu haikuwa taifa la Israeli, licha ya kwamba Moabu ilikuwa ni taifa la kipagani, licha ya kwamba taifa la Moabu lilikuwa na chakula kingi, lakini wao kama Waisraeli walikuwa na agano lao lililokamilika kwamba Muisraeli au Myahudi hakupaswa kuoa nje ya taifa lao la Uyahudi. Kuna wakati niliwahi pita kwenye familia moja nikamkuta mtoto wa kwanza amepewa jina la Inite na mtoto wa pili amepewa jina la Problem na mtoto wa tatu alipewa jina la Grave. Nilipouliza familia yao kwa nini watoto hawa walipewa, baba alijibu kwamba hayo yalikuwa ni majina ya kizungu tu. Sijui kama alijua maana ya hayo majina, labda yeye alitoa tu. Jina la Inite lilimaanisha usiku, na jina la Problem lilimaanisha tatizo, na jina la Grave lilimaanisha kaburi. Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Maana ya jina la Kilioni lilimaanisha kuangamia au udhaifu. Kwa sababu ya udhaifu wa jina lake na maana ya jina lake, Kilioni alivyomuoa Orpa hakudumu, akafa. Maana ya jina la Maloni ilimaanisha ugonjwa au udhaifu. Anamuoa Rutu lakini anakufa mapema, jina lake likiashiria udhaifu wa maisha ya mwanadamu. Ugonjwa na kuangamia, kama ilivyo maana ya haya majina ya hawa watu wawili, yalimaanisha safari isiyo ndani ya mpango wa Mungu au mpango wa agano la Mungu. Familia iliondoka nyumba ya agano Bethlehemu na kuingia mahali pa ukame wa kiroho. The Epistle inauliza, je, sisi Wakristo kuoa au kuolewa nje ya Ukristo inaweza kuwa ni laana au ni kukiuka miiko ya imani yetu katika agano? Hii inaweza kutukumbusha hata Ibrahimu alirudi Uru ya Wakaldayo kwenda kumtafutia Isaka mke na sio kwa Wakanaani. Je, hili lina madhara kiasi gani kwa maisha yetu ya agano letu na Mungu katika Yesu Kristo? Labda turejee tena kwa Elimeleki. Elimeleki na wanawe wote wakapotelea huko na kuzikwa ugenini kwa mataifa wa Moabu. Je, jina lako lina maana gani katika maisha yako ya kimwili na kiroho? Unajua kwa nini hufanikiwi? Pengine umefanya kinyume na agano lako na Mungu kupitia jina lako. Naomi na wakwe zake Ruth na Orpa wakabaki wajane, wasio na waume wala watoto. Unafikiri Naomi alikuwa anapitia uchungu wa namna gani kupoteza mume na watoto? Jina Naomi lilimaanisha utamu. Baada ya kuwa mjane akabadili na kujiita Mara, lenye maana. Ni mara ngapi tunapopita kwenye hali ngumu tunaweza kupoteza asili zetu, au ndio tunajikuta tunazidi kuishi katika maisha ya Mungu? Wanawake wenye busara walinena hivi, kinywa cha mwenye busara hunena maneno ya hekima. Naomi akawaita wakweze na kuwapa ruhusa wawe huru kwenda kuolewa, kwani wao ni bado mabinti wadogo, naye ni mzee sasa. Ukisoma kile kitabu cha Rutu mlango wa kwanza mstari wa 11.
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Ajabu, mabinti wale wakakataa katu katu. Orpa akaamua kumbusu kabisa mkono mama mkwe wake. Ruthu akamkumbatia naye mama mkwe wake Naomi mwilini mwake. Hapa kwa Orpa kuna jambo la kufikiri na kujiuliza kidogo. Orpa aliyembusu mkwewe hakuambatana naye katika safari. The Epistle ikahoji, mtu akikubusu ni ishara ya kutengana na wewe au nini maana yake? Yuda Iskariote alipombusu Yesu ilikuwa mwisho wa kuambatana naye tena. Hawakuambatana tena katika maisha haya ya dunia. Haya mabusu tuwe tunayachunguza, tusishangae kuona ndiyo sababu kutengana kila siku kwenye mahusiano yetu. Naomi akawasihi tena wakwe zake. Hapo ndipo utofauti ukaja. Orpa aliyembusu Naomi mwanzoni akakubali kuondoka, lakini Ruthu akasimamia msimamo wake. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee, nisifuatane nawe, maana wewe uendako nami nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Do, kweli kuna watu wana misimamo. Akaendelea kusema, pale utakapokufa nami nitakufa, papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga mimi nawe. Hapo ndipo wazee wa zamani waliposema, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ruthu na mama mkwe wake walianza safari, safari ambayo ilikuwa si safari rahisi, safari iliyojaa ugumu, iliyojaa changamoto, iliyojaa vikwazo vingi.
This is The Epistle.
Hii ndio safari iliyojaa masononeko kuelekea kule hata ambako hawakujui, lakini wanaenda tu kukadiria, kwa sababu ni miaka mingi sana iliyokuwa imepita. Ruthu anaweza kuwa mwanamke aliyebeba kizazi cha wanawake wa kuanzia mwaka 1990 kurudi nyuma, kwani msimamo wake unaonyesha ujasiri na usubutu wa kukubaliana na chochote kile bila kuvunja agano lake na mumewe, hata kama amekufa, na kuahidi kumtumikia Mungu wa Israeli. Hawa ni kina mama waliopigwa na baridi, lakini bado walisubiri waume zao warudi kazini ndipo wangeenda kulala. Hata kama alijua yupo kwenye virabu vya pombe, bado alisubiri. Orpa anabeba kizazi cha wanawake wa kuanzia mwaka 1991 kuja huku tuliko sasa. Hawa ni wale hawako tayari kukabiliana na nyakati ngumu, ndugu yangu, watakuacha solema. Unaweza kuwa na girlfriend akakuomba 300,000 kwa ajili ya pango au chumba, ukajipiga we, ukabahatika kupata 290,000, ukabakiza 10,000 tu. Yule ambaye atakuja kumjazilizia ile 10,000 iliyobaki pale juu, huyo ndiye atakayepewa vyoo. Uliyetoa 290,000 hautakumbukwa kwa jambo lolote. Mtu mmoja asema aheri umfadhili mbuzi utamla mchuzi, ila binadamu. Orpa aliwaza akaona imani ya kuhamisha milima yeye hana, akaamua kuachana kabisa na mama. Safari ya Ruthu na Naomi kurejea Kanaani haikuwa rahisi, licha ya kuwa Moabu mpaka Kanaani ilikuwa ni takriban kilomita 15 mpaka 25, lakini safari ya kutoka Moabu mpaka Bethlehemu ilikuwa ina umbali wa takriban kilomita 80 hivi mpaka 100. Safari hii haikuwa nyepesi, kwani Moabu ni nchi ya milima. Wakavuka Yordani, wakapita Yeriko, sehemu yenye mlima na mtelemko mkali sana. Mwisho wakafika Efrati. Miaka 10 imepita, Naomi alikuwa mgeni kabisa. Mambo mengi alikuwa amebadilika. Waswahili wakasema Mungu hamtupi mja wake. Hakika maisha ni safari ndefu, kufikia hatima yako siyo jambo jepesi. Ruthu alianza kutafuta masalia ya mazao mashambani mwa watu, yaani kutoka kula na kusaza mpaka kutafuta masazo shambani mwa Boazi.
Boazi alipogundua kuwa Rutu alikuwa ni mke wa jamaa yake ya mbali ambaye ni Maloni, mkwe wa Naomi, mke wa Elimeleki, ndipo alipoambia wajakazi wake ya kuwa wanapovuna wasimalize mazao yote, wangebakiza baadhi ya masazo. Boazi hakuishia hapo, alimwambia Rutu ya kwamba asiende kutafuta masazo mahali popote pale, bali siku zote aendelee kwenda kwenye shamba lake. Mhenga mmoja aliwahi kusema, mficha uchi hazai. Mjomba wangu wa Kondoa Irangi akasema, mwenye aibu atabaki kuwa mgumba. Kaka yangu Yefta Ngimba Muhehe wa Kilolo akasema, toa ushungi kichwani, msusi aone nywele usukwe. Ndugu yangu Kiando Mkinga wa Makete akasema, maisha ni mara moja tu. Naomi akamwambia Rutu, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Naye itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nao uingie uifunue miguu yake, ujilaze hapo, naye yeye atakuambia atakalolifanya. Watoto wa mjini tungelisema, yaani Rutu alitakiwa kujibebisha kwa Boazi. Hayawi hayawi, hatimaye yakawa. Boazi akamwoa Rutu kutoka kula masazo ya zamani, masazo yaliyobakizwa, akajikuta amekuwa mama mwenye nyumba. Kutoka kuwa mjakazi akawa ndiyo mama anayewatuma wajakazi. Haikuwa kazi rahisi. Wale vijakazi wa Kanaani ambao walimtazama Rutu kama Moabu aliyekosa mwelekeo, aliyekosa njia, wakawa ndio watumwa wake wanaotumwa. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Rutu kutoka kuwa mjane akawa bibi wa mfalme Daudi, na ni mmoja kati ya mabibi wanne kwenye ukoo wa Yesu Kristo, ukisoma kile kitabu cha Injili kama kilivyoandikwa na Mathayo mtakatifu mlango ule wa kwanza. The Epistle inatukumbusha kukinywea kikombe kilichobeba hatima yako siyo jambo la mchezo mchezo. Leo The Epistle inatukumbusha kuwa kukinywea kikombe kilichobeba hatima yako siyo jambo la mchezo mchezo. Rutu ni moja ya majina mawili tu kwenye Biblia ambayo yanazungumzia au kuandikwa majina ya kike. Ukiachana na Rutu, yupo Hadasa au Esther.
This is The Epistle.